Safi kabisa, asifiwe Yesu, mtu wa Mungu popote pale ulipo. Sasa leo mtu wa Mungu, kama hujacheza mbali sana na chaneli yako ya Pastor Ezekiel Odero, kumeonekana kwamba alikuwa ana special service hivi, alikuwa na special service na watoto wale wa shule, yani kulikuwa kuna special service pale na Kilifi International School, au sio bwana? Sasa which is okay, which is fine. Hiyo service imekuwa poa sana kabisa, mi nimeifuatilia yote mtu wa Mungu, na nimeona kuna baadhi ama kuna sababu fulani hivi nilikuwa tunataka tuziweke wazi kidogo. Na pia nimeona pia hizo sababu na kama kuna uwezekano wa kushare na nyinyi hizo sababu. Unaona bwana, sasa sababu ya kwanza kabisa hii imekaa kwenye kimaadili zaidi eh. Hii imekaa kwenye kimaadili zaidi kwamba once tu umempeleka mtoto wako pale Kilifi, hata kama ni mtoto mdogo vile, hata kama ni mtoto wa miaka 10, miaka ngapi, kuna vile atakuwa anatengenezwa kimaadili. Unaona bwana, atakuwa anatengenezwa kimaadili kwenye upande wa kiroho, kiimani pia vile vile, na pia hata kimasomo. Unaona bwana, so pale kuna advantage moja mi nimeiona mimi kama mimi kwanza, kabla sijaanza kuwashawishi wazazi wengine pia. Unaona bwana, mimi mwenyewe binafsi nimeona kama kuna advantage moja kwanza kubwa kama hiyo ya kiimani, yaani mtoto wako atakuwa anatengenezwa kiimani. Unaona bwana, since akiwa mdogo akigrow, unaona bwana, mpaka awe mtu mzima atakuwa ameshatengenezwa kiimani. Kwa hivyo kuna uwezekano pale vile, yani hata mtoto wako mwenyewe akatoka pale na akawa mchungaji, mtoto wako akatoka pale na akawa pasta, mtoto wako akatoka pale na akapata nyota. You never know, mtoto wako akakuwa healed, hmm? Mtoto wako akapona kutokea pale, kwa sababu mafundisho ambayo mimi nimeyasikiza pale, kikweli babeto kiroho Pastor Ezekiel Odero anafanya poa sana, anafanya vizuri sana. Unaona bwana, anafanya poa sana. Sasa wale watoto, can you imagine watoto wadogo, labda tuseme mtoto mwenye miaka mingi sana pale, labda ukikadiria ni like 13 to 15 maybe if not mistaken. Unaona bwana, sasa wanatengenezwa kiimani kwanza, kwanza wanatengenezwa kiimani. Unaona bwana, kwamba sasa na pia hiyo kiimani inakuja na maadili, yaani pia wanafundishwa jinsi ya kuwarespect wazazi wao, jinsi ya kumrespect Mungu, jinsi ukitaka kufanikiwa kimasomo vizuri unapaswa kufanya hivi na hivi na hivi, which is okay, which is fine, mtu wa Mungu. Yaani ni moja ya service poa sana. So mimi naweza tu nikawa advise wale wazazi ambao wamekuwa labda na watoto wao, labda wanatamani mahali pa kupeleka watoto shule, wapelekeni tu pale watu wa Mungu. Hmm? No matter how it goes, lakini kama unaweza kumfikisha pale, kama unaweza kuafford hiyo school fees, though bado hatujachunguza tujue kama ni expensive ama ni kawaida tu, lakini unapaswa kumpeleka pale kwa sababu pale anajengeka kiimani mtoto wako. Hmm? Akitoka pale hakui jambazi, kwa sababu kidogo tayari ameshapitia nini, tayari ameshapitia masuala ya kimungu zaidi, na amesoma shule ambayo ni ya pasta zaidi. Unaona bwana, so unajua mtu wa Mungu, ifikie mahali tu tuongee ukweli. Unajua kuna hizi shule zingine sisi ambazo tumebahatika kuzionaona kidogo, zinakuwa kama ni shule ambazo yani watoto wanasoma pale, wakishamaliza vizuri kila kitu, lakini wanaotoka pale ni wahuni, wanakuwa tu wahuni wa kawaida, yani wahuni. Unaona sasa, ukishapata nafasi ya shule kama ile ambapo pasta anawafundisha neno la Mungu, unaona bwana, na anawasimamia, na pasta mwenyewe anayewasimamia sio pasta hivi hivi, ni pasta ambaye anafanya makubwa sana kwenye nchi. Jambo nzuri sana mtu wa Mungu. Mimi nimeona tu ni share na wewe hilo jambo, maanake sio jambo la kuliachia lipite. Unaona bwana, ni jambo zuri sana, ni jambo zuri. Mimi mwenyewe nimefarijika nalo kwa sababu hata kama wanafunzi wanasomea hapo na ni kwa shule yake, lakini kuwachukulia kipindi, yani kuwa na kipindi na wao, na ujue sio mara moja, mpaka pasta huwa sometimes anachezaga nao mpira kabisa. Kama naongea uongo, mtu wa Mungu niambie. Kama naongea uongo, we niambie, niambie tu chini ya comment, bwana, hapo bibo umeongea uongo. Anachezaga nao mpira, anaendaga nao kwenye mashindano hata ya baskeli, anafanyaga nao hata mashindano ya kukimbia, anafanyaga nao hata mashindano ya swimming pool. Kwani hiyo swimming pool ambayo anaijenga international itakuwa ni ya nini? Itakuwa ni hao watoto wa shule hao hao tu ambao tunawazungumza sasa hivi, hao hao tu ambao wametoka kuzungumza nao sasa hivi. Basi bwana, mtu wa Mungu, mimi nikuache tu siku yako ianze vizuri kabisa. Umeona tu nikuanzishie hizo kwa sababu ni kitu ambayo imehappen tu sahi sahi hapa, na kwa kuwa tumeweza kuipata hiyo habari tukaona pia tunaweza tukashare na wewe pia, kuna moja ama nyingine, labda utuambie pia wewe mwenyewe una hisia gani. Lengo letu tu ni kupeleka injili kimataifa. Lengo letu tu ni kuonyesha tu yale ambayo yanafanywa na baba yetu wa kiroho Ezekiel Odero na mabishopu wengine wote.
Na Wakristo wote kwa ujumla. Asante sana mtu wa Mungu. God bless you. I love you so much. Tupatane tena in the next few hours. Shalom.